Ambapo shule zinafunguliwa kote nchini hapo kesho kwa ajili ya muhula wa tatu na wa mwaka 2020. Ufunguzi huo unafanyika katika mazingira magumu, ukiwamo uhaba wa fedha kwa wazazi na hata shule. Wauzaji na wamiliki wa maduka ya vifaa vya masomo kama vile sare za shule na vitabu wamelalamikia idadi ndogo ya wazazi waliojitokeza kuwanunulia watoto wao vifaa wanavyovihitaji. Na anavyoripoti Shadrack Miti, ufunguzi huo unafanyika huku taasisi ya kukuza mitaala nchini yani KICD ikitangaza kwamba maandalizi ya uzinduzi wa gredi ya 5 baadaye mwezi Julai yamekamilika.
Jumapili ya mwisho kabla ya ufunguzi wa shule huwa na shughuli nyingi. Ununuzi wa vitabu, sare za shule na vifaa vingine vya masomo hushamiri. Ila pita pita zetu katika baadhi ya maduka jijini Nairobi ilibaini hali tofauti kabisa.
On a normal back to school Sunday, we would expect a crowd of customers, especially around 11, from 11, 1 p.m., especially after church. But today it's been rainy and also it's not busy.
Imekuwa likizo ndefu ya majuma 7 katika kalenda ya masomo iliyokarabatiwa. Ila ni dhahiri kwamba wazazi na walezi wengi hawajaimarika ipasavyo kiuchumi.
In the past, they used to buy like 3 pairs for each child, but now you find they're buying maybe 1 pair or 2 pairs. And some parents even used to buy like 5 shirts, 5 trousers for the whole week. But now they are buying maybe 2 pairs, or they're just buying what they really need. They're not actually buying like they used to in the past. So we can see a very big change.
Actually, the experience is not good comparing the economic situation in the country following the pandemic, COVID-19. But yeah, there we are trying how much we can so that our school can go back to school.
Wengi waliotembelea maduka walikuwa na ugumu wa kununua vifaa walivyovihitaji kwa ajili ya watoto wao. Wamiliki na wauzaji wa baadhi ya maduka wanasema wameshuhudia wazazi waking'ang'ana kwa ajili ya mahitaji ya watoto wao. Zaidi ya wanafunzi milioni 15 kuanzia chekechea hadi sekondari wanarejea shuleni Jumatatu kwa muhula wa tatu ambao kwa mujibu wa ratiba ya Wizara ya Elimu utadumu majuma 10 hadi Julai tarehe 10. Shule zitakapofungwa kwa wiki moja pekee hadi Julai tarehe 25. Muhula wa kwanza wa mwaka 2021 umeratibiwa kuanza Julai tarehe 26. Wakati huo huo, taasisi ya kubuni na kukuza mitaala nchini KICD imetangaza kwamba mipango ya kuzindua gredi ya 5 chini ya mtaala wa CBC imekamilika. Mkurugenzi mkuu Profesa Charles Ong'ondo anasema usambazaji wa vitabu milioni 1.2 na vifaa vingine vya masomo kwa wanafunzi na walimu wa gredi ya 5 utaanza mwezi Juni.
So what we can assure the country is that yes, we have developed the curricula, but the curriculum for designs for grade 5 are ready. You can see what I have here is Kiswahili for grade 5. These are ready with the printers for mass printing for the learners. They will be in school before July.
Hata hivyo, matayarisho ya mchakato mzima yalivurugwa na kucheleweshwa na janga la corona.
For us, the good thing is that for grade 5, we are almost ready. For grade 6, we are far ahead of the anticipated time. And as I've told you, we're already working on grade 7 to 9. We had anticipated by last year, same time, that we would be having by now the entire picture of the curriculum up to the end of grade 12. We will be able to tell the country at grade 10, grade 11, grade 12, this is what we'll be teaching. We have not been able to do that because, as you are aware, last year there was a complete disruption.
Wanafunzi wa gredi ya 5 watafunzwa masomo kama vile hisabati, kilimo, Kiingereza, Kiswahili, somo la dini na jamii, sayansi na teknolojia, sayansi ya nyumbani, afya ya viungo vya mwili na muziki. Shadrack Miti, KTN News.
Juma hili.